Asante. Shukurani zikuendee Amiri Jeshi Mtume Michael Monga. Yes.
Niambia sina cha kufanya, kufata wewe, wananiambia napoteza muda, eti kuwa na wewe, wananiambia sina cha kufanya.
Kila kitu unachokifanya kinaonekana, lakini msingi wake upo kwenye ulimwengu wa roho, upo kwenye ulimwengu wa roho.
Something which is seen. Everything which you are doing, which is being seen, but the seed, Holy Ghost, Holy Ghost, hallelujah.
Haleluya! Katika dunia hii hauwezi kuishi pasipo kuungana na ulimwengu wa roho.
On this heaven, you can't stay without marriage and the Holy Ghost.
Hauwezi kufanya jambo lolote usiposhirikiana na ulimwengu wa roho.
You can't do anything without you, the Holy Ghost.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema amina.
Say amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus Christ.
Ndio maana adui ana shida na maisha yako ya mwili, hana tatizo na maisha yako ya mwili.
That's why an enemy, he doesn't have anything. He doesn't have anything with your part of your body.
Anachokifanya ni kukutafuta, ni kukutafuta kwenye ulimwengu wa roho.
Which he does is to find you, is to find you on the Holy Ghost.
Maana najua ya kwamba maisha ya huyu, mafanikio yake ipo kwenye ulimwengu wa roho.
So you know that your life, your thing, is on the Holy Ghost.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus Christ.
Ndio maana katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema, asema wanakusanyika, wanajificha, wanaziangalia nyayo zangu, wameotea nafsi yangu.
That's why in the book of the Bible says, they are moved, they are hiding, they are the Holy Ghost, they are catch your business.
Wamekamata uchumi wako, wakikupata kwenye ulimwengu wa roho wanakamata ndoa yako.
When they catch you on the Holy Ghost, they catch your marriage.
Mume aliyekuwa anakupenda sasa anakuchukia.
Your husband is loved you, now is hate you.
Biashara ambayo alikuwa anaenda sasa hivi hauzi tena.
The business you go, now you can say, what is wrong?
Tatizo ni nini? Kuna mtu ameangalia nyota yako katika ulimwengu wa roho akaifunika, maisha yako inavurugika.
There is a person who has touched your star on the Holy Ghost, and it cuts covered your life. It has turned.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndio maana nimesema leo lazima maono yako itakombolewa.
And that I say today, it's a matter. It's a
Nasema niko serious, niko serious.
I'm serious. I'm serious.
Hapa ninaona watu wakubwa hapa, naona watu wenye makampuni hapa, naona watu wenye viwanda hapa, naona watu ambao watasoma na kumaliza hapa, naona watu wakubwa hapa, naona watu wenye mafanikio hapa, naona watu wa kutisha.
I see that big people. I see
Haleluya!
Hallelujah.
Usione jinsi ulivyo.
Don't see the way you are.
Siku za nyuma nilisema maisha yako sio jinsi unavyojiona.
Backwards, I say, your life, the way you are.
Maisha yako wewe ni zaidi ya jinsi unavyojiona, ni zaidi ya jinsi familia yako inakuona, ni zaidi ya watu wanavyokuona.
Life is more than the way you more your life.
Sema mimi hapa ni zaidi ya jinsi wanavyoniona.
The way they see sleep without it.
Sema mimi lakini kuamka tajiri kwa Yesu inawezekana.
Wake up on Jesus Christ is possible.
Kupata kazi sio lingana na uwezo wako wa masomo, inawezekana.
To get a work is not your the way you are possible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Kuna vitu vingi ambavyo inawezekana kwa Yesu, inawezekana.
There is many things which it's possible in Jesus Christ. It is possible.
Usikate tamaa kwa sababu ya kusoma.
Don't look because you have not get education.
Inawezekana kupata kazi nzuri, inawezekana Mungu kukuinua ukaanza kuajiri waliosoma, ukaanza kuajiri watu wenye ma PhD, ukaanza kuwapa ajira watu wenye madiploma.
Possible to wake up again.
Tunaelewana?
I understand.
Inawezekana kwa uchumi wako mdogo kufanya vitu vikubwa.
It is possible for you to do big things
Inawezekana kwa Bwana.
for Jesus.
Kama mifupa mikavu imeweza kuinuka tena, kama imeweza kurudi kuna uhai, je, wewe?
Like a bone they can move. Come with you.
Kuna vitu vingi shetani amekutenga navyo.
There is many things. Satan has separated with many.
Kuna vitu vingi shetani amekutenganisha navyo.
Satan has separated you marriage.
Amekutenga na ndoa. Inawezekana una ndoa kwa macho ya watu, lakini wewe mwenyewe.
Maybe you have a marriage on the eye of people, but you are Jesus.
Yesu alikuwa na maono ya kuikomboa ulimwengu. Hakuangalia kipigo, hakuangalia kuziakiwa, alianza tu kuanguka na akaamka tena, kwa kuwa Biblia inasema mwenye haki wa Bwana hataanguka mara saba na atainuka tena, na atainuka tena. Ruka juu, sema atainuka tena, sema atainuka tena, sema atainuka tena, sema atainuka tena. Yes,
Jesus.
haleluya. Nasema mama utainuka tena, nasema mama utainuka tena.
Hallelujah. I say, Mother,
Haijalishi watu wanakuchukia, haijalishi watu wanakuwekea vikwazo, haijalishi watu wanakuzuia, nasema utainuka tena. Wamekuzuia sana Sana kwa watoto. Nasema utainuka tena. Nasema utainuka tena. Haleluya. Yes. Naomba uketi. Naomba uketi.
Have a seat. Have.